Ulikuwa unasema unataka kuku eh? Haina shida. Sasa hao kuku waposheni. Jamani, uko jikoni mbona mnachelewa? Mtakuja kuwafukuza kazi. Yaani mimi nataka mtu nikishamwajiri hapa achangamke. Huyu anapita pita kila wakati anapita pita. Huyu leo namnyima mshahara huyu. Mtajuta kwa nini mlikuja kuajiriwa na Habiba Uozo. Eh, sasa jamani. Yule alisema anataka kidali nani?
Ah.
Ah.
Aha.
Bingwa huyo.
Habiba Uozo.
Eh, Habiba Uozo ndo mimi. Habiba Uozo ni mmoja tu, ogopa matapeli.
Yaani wanafurahi sana nikikukuta maeneo kama haya.
Eh, hizi ndo kazi zangu.
Habiba
Eh, wewe kunipiga mtindi.
Ah, basi sawa.
Mbona kumpiga mtindi?
Ah, basi ameshangaa nikupigia hapa kidogo.
Wewe kila siku unakuja kula chips, sio kawaida yako, hakuna chakula cha kawaida yako hapa.
Kawaida yangu.
Kila siku unakula chips wewe. Mwanaume naye kalege ugali siku moja moja. Ah!
Habiba.
Hata kama naozea, hata kama mnanipa hela, kuna muda nakwambia ukweli.
Sasa sikiliza.
Ehe.
Kama kawaida yangu si unaifahamu?
Eh, kama kawaida yako naijua.
Niletee
Wewe ulishanipigia simu kaniambia nikuwekee, mimi nishakuwekea. Sasa unanijua tena sina mbambamba. Wewe uogopi? Habiba Uozo ni nani?
Mbona unajikinga haraka bwana?
Usije ukanipiga mtindi wangu. Wewe vipi? Kitu mtaji huu. Wewe uogopi?
Wacha.
Nakuletea hiyo kama kawaida yako.
Sawa.
Eh, na leo ule wako mkope. Usi nimjazie michumvi mingi, si nimwekee tomato. Ngoja tomato nimwekee hapa. Namwekea tomato uchokoze. Chumvi. Hakikisheni wateja mnahudumia vizuri. Hakikisheni wateja mnahudumia vizuri, nitafukuza kazi. Habiba Uozo. Eh, kama kawaida yako ndio nimekuletea hii hapa. Eh.
Habiba eh.
Habiba Uozo ni mmoja tu.
Haya ndo mambo na
Nakujua mwanaume wa daa.
Umeanza.
Ah, sasa sio nimeanza jamani, basi jamani, usije ukasusa.
Twende kanawe.
Nenda kanao, jisikie kama uko nyumbani. Kula kujigaragaza kama kwa kishifuni, wewe uogopi? Eh, jamani. Kama kuliko nini? Au wani mbele? Au unategemea? Vipi kwani? Hata kama unakuja kunipa huduma.
Eh.
Eh, nini nenda kakae, unasoma unaiandika.
Habiba Uozo huyo.
Habiba Uozo ni mmoja tu, ogopa matapeli.
Haya bwana.
Ikachumbari mbona ndogo? Nyie mpaka jikoni mmekaa sana uko hamtaki kutoka. Mmehamia. Mimi leo naambia leo nawanyima mshahara leo. Si hamnijui vizuri eh? Mnakaa kaa hamjasoma mnakuja ni waajiri. Waliosoma wametulia zao kwenye maviaite huko. Sisi kazi yetu kuchakalika kama hivi, tunajitoa akili ili tuishi. Wewe uogopi?
Sasa Habiba Uozo nishanawa. Kazi kuji. We Habiba Uozo.
Nini jamani, wewe na unananga kila wakati kunitaita unanongwa.
Njoo kwanza. Njoo kwanza.
Kwa sababu mteja mfalme unataka nini tena?
Nyama zangu ziko.
We, nyama zako unatembea nazo kwenye huyu unaliza nyama zako. Wewe nyama za kuku ziko hapo nikuulize ziko wapi?
Aya, ziko wapi? Nyama ziko.
Sasa kwa nini unasema nyama zako?
Sawa, tumalizane vizuri, nyama ziko wapi?
Sasa wewe nyama si nilikuletea, si umekula eti unaniuliza nyama ziko wapi? Wewe mwehu nini? Wewe kama kawaida yako si nilikuletea.
Habiba, mimi
What the living about you that forgive me about yesterday for me?
Mimi nimetoka kunawa na wewe pale, nimenawa maji, nimenyanyuka, nyama nimeacha. Haya, unaniambiaje nyama zangu?
Sasa kwani mimi nyama si zilileta na chips zilileta? Hebu subiri kwanza. Kwani huyu mzee vipi? Mzee subiri. Wewe ni kama unataka huduma gani? Kwa sababu mimi na akili zangu timamu, nyama zilikuja hapa Habiba Uozo sijalogwa.
Ehe.
Mzee kaa chini kwanza tukusanye. Maana hapa umgahawa wa kwangu mwenye Habiba Uozo.
Mimi ngoja mimi nasubiria huduma, nasubiria huduma.
Wewe umefanya nini? Huduma hiyo huduma gani? Mimi ndo naitoa huduma zote hapa. Wale vijakazi wangu.
Sasa si bado hujaniletea.
Sasa umemwagiza nini?
Bado hujaniletea.
Uliniagiza nini?
Eh?
Umemwagiza nini?
Hebu subiri kwanza, fanya ha, fanya ha, fanya ha.
Oh.
Fanya ha. Kumbapo, fanya ha.
Unaona mikono?
Oh.
Unaona mikono imeloa?
Ana chochote.
Umeona?
Ah, jamani, hebu ngoja nilambe kwanza. Hebu ngoja nilambe nisikie kama yenyewe.
Imo.
Ndio ni kuku huyu.
Hebu nikula.
Wewe hunu unaangazimu, wewe una kichani unamwambia nani? Taira nini? Sasa sikiliza. Ngoja kwanza.
Ah. Sasa mnataka kuniibia, mnataka kuniibia.
Ah, nini? Tulia kwanza. Kwa nini ripoti kaning'ang'ania sana?
Si ndio hapo?
Hebu kaua humu. Jamani,
Hii hapa hii.
Ana chipsi.
Jamaa wangu.
Wewe kwanza subiri kwanza. Subiri kwanza.
Ase,
Subiri kwanza.
Sikiliza.
Aha.
Anapewa adhabu gani huyu?
Huyu.
Ah.
Huyu. Kwa nini umekutwa na kosa jinai kula nyama ya watu?
Sawa, la kwanza.
Kwa nini umekutwa kosa jinai?
Eti kwa nini makosa kosa la kula nyama?
Yaani wewe umekutwa na hatia. Hebu subiri kwanza. Labda nataka tuongee vizuri. Yaani hapa vyombo utaosha. Kwa sababu
Sasa wewe mpange hukumu, mimi naondoka.
Unaondoka unaenda wapi? Wewe umenilipa. Unaondoka unaenda wapi umenilipa?
Eh, akulipe.
Akulipe.
Unanilipa wewe na huyu wote. Yaani msinitanie yenyewe. Yaani mnanilipa hela yangu.
Naona mnanichanganya.
Cheki.
Naona mnanichanganya. Sasa biba uozo mimi nikija kinachopatia mimi unanijua.
nini Yaani wewe usinitishie maisha wewe. Mimi mwenyewe nishapitia maisha magumu. Mimi nishavuta bangi, wewe ogopi.
Unalipa wewe analipa.
Akili yangu tushavurugwa. Nenda akakulipa Nenda akakulipa kiutu uzima huyu.
Mimi naondoka.
Umpe skala vya kwako. Nenda akakulipa kiutu uzima. Nenda akakulipa kiutu uzima. Huyu unasikia anaenda kutumikia. Ndiyo akatumikie. Wakomege hao.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.